Familia moja eneo la Kiboko karibu na Makindu, kaunti ya Makueni, ina majonzi wakiomboleza kifo cha mtoto wao wa miezi 9 kufuatia shambulio baya la ndovu tembo lililogharimu maisha ya mtoto huyo na kumwacha mamake mtoto na majeraha. Faith Nthenya, mama wa watoto wanne, aliripotiwa kuwa njiani kutafuta kibarua cha kuosha nyumba na kufua alipokumbana na tembo, na pia mnyama huyo alimvamia na kumsababishia majeraha yakiwemo kuvunjika mgongo. Kwa bahati mbaya ni kuwa mtoto wake wa miezi 9 alikufa papo hapo wakati wa shambulio hilo. Faith amelazwa hospitalini huku wanafamilia wakitoa wito kwa serikali na shirika la huduma ya wanyamapori nchini kuingilia kati na kuwasaidia.
Faith ameokolewa akaletwa Makindu General na mtoto mmoja, sababu alikuwa na watoto wawili. Alafu yule mmoja mdogo mwenye alikuwa amebebwa kwa mgongo wa miezi ameanguka hapo chini akiwa amefariki dunia. Hapo kwa hapo nikachukua baby shawl yake nikafunika mtoto na nikachukua motorbike nikamfuata hadi Makindu General.
Na nimeangalia mtoto wangu ameumia, na huyu mtoto sasa mimi nimesikitika sana, ni kwa sababu huyu mtoto ndiye anajitegemea. Huyu mtoto wangu Faith Msenya ndiye anajitegemea. Sasa ningeomba msaada wowote kama ninaweza kusaidiwa. Kitu cha kwanza, bili ya hospitali, na hao watoto wanasoma, kama wanaweza kusaidika waendelee na masomo.